Ni siku nyingine tena na kukutanisha katika Mise TV na mimi hapa Adam Miseso. Ni follow Instagram na Facebook, unatumia jina moja tu, Adam Miseso. Rest in peace Baba Fanuel Sedekia. Ndio kitu ambacho naweza kusema, miaka 10 bila wewe mziki wa injili unakwenda, lakini sio sana. Ngoja nikukumbushe, huyu alikuwa ni moja kati ya waimbaji wa nyimbo za injili wanaotokea mkoani Arusha. Anamzungumzia Fanuel Sedekia. Ni nyimbo nyingi sana ameimba na nyingi zilikuwa katika maadhi ya ibada. Back in days, tarehe 4 Januari mwaka 2009 ndipo tulipopokea habari za kifo chake kutokea nchini Israeli kwenye hospitali ya Poli ya Tiberia iliyokuwepo nchini humo. Mtumishi wa Mungu Fanuel Sedekia alilazwa kwa wiki 3 kwenye hospitali hiyo baada ya kwenda na mtumishi wa Mungu Christopher Mwakasege kwenye semina ilikuwa ikiwachukua kwa kila mwaka kwenda kutembelea na kuizuru nchi hiyo ya Israel. Taarifa za hospitali zilisema kuwa mtumishi wa Mungu Fanuel Sedekia alikuwa akisumbuliwa na kisukari pamoja na nimonia. Hiyo ndio iliyofanya kutokea kwa kifo chake. Mtumishi wa Mungu Fanuel Sedekia, tuendelea kukumbuka kwa mengi baba yetu, ikiwa pamoja na nyimbo nzuri kabisa, Manukato Moyoni, Nani Kama Wewe, Nitaimba Haleluya, pamoja na nyimbo nyingine nyingi ambazo mpaka sasa bado zipo kwenye platform ya wasikilizaji wengi wa muziki wa Injili. Naitwa Adam Miseso, endelea kunicheki Facebook, Instagram pamoja na Twitter, lakini YouTube usisahau Mise TV kusubscribe. Ciao.